Kutokana na kuendelea na kushamiri kwa vitendo vya udhalilishaji katika mkoa wa Kusini Unguja, sasa serikali imeamua kula sahani moja na wale wote ambao watafanya vitendo hivyo. Akizungumza katika mkutano wa waratibu wa shehia wilaya Kusini Unguja, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema hatokuwa na muhali wala uoga kwa kiongozi yoyote au mtu yoyote atakayefanya vitendo vya udhalilishaji ndani ya mkoa wake, pamoja na kuitaja sababu hasa zinazowafanya baadhi ya watu kufanya vitendo hivyo. Akizungumzia tukio lililotokea wilaya ya Kati la mtoto aliyebakwa na baba yake na hatimaye mtoto huyo kufariki dunia, mkuu wa mkoa wa Kusini amesema hakufurahishwa na kitendo kilichofanywa na jeshi la polisi la kutomchukulia hatua baba huyo. Hivyo amemwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Kusini kumuondosha mkuu wa kituo cha polisi cha Dunga kutokana na utekelezaji mbovu wa majukumu yake.
Kuna mtoto ametuhumiwa juzi tu hapo kwamba amebakwa na amepelekwa hospitali, ametibiwa na amefariki. Tuhuma ni kubaka na anayetuhumiwa ni baba mtu. Lakini na ndugu zetu nao wa polisi wakati mwingine wanafanya mambo kienyeji sana. Nimeshamwagiza RPC, nimeshampigia kamishna wa polisi, mkuu yule wa kituo simtaki aondoke haraka. Hawezi akalea vitu vya namna hiyo mpaka mtoto anakufa ndo kesi inafunguliwa. Haiwezekani. Hatuwezi tukawa na mkuu wa kituo wa aina hiyo. Maana yake yeye anashajiisha udhalilishaji utokee. Kwa hiyo kwenye hilo, wazee wangu na ndugu zangu, kwa kweli mtakuja kunivumilia tu kwa sababu sitakuja kuwa na muhali.
Naye mkuu wa wilaya Kusini Unguja Idrisa Kitwana Mustafa ameelezea sababu za kuwakutanisha waratibu wanaopambana na vitendo vya udhalilishaji katika wilaya yao, pamoja na kupewa dhamana ambazo zinawakatisha tamaa waratibu hao katika utekelezaji wa kazi zao.
Kwa heshima na taadhima nikukabidhi hawa watu wangu waone, na iwe leo kama leo ndo umewaita wewe, na najua wewe huna cha kukosa cha kuambia hawa. Najua hawa ni wapambanaji mheshimiwa, kina mama hawa nawajua, si kwa sura zao, nawajua wote kazi zao wanazofanya. Ulipokuja ukasema nimeingia kwenye wilaya zangu hizi, kwenye huu mkoa, naona sasa kama sitakuwa jeshi la mtu mmoja, naona sasa nitakuwa jeshi la watu wengi ambao nitakuwa na wasaidizi. Mheshimiwa, hawa ndo wasaidizi wako, na naamini hawa zile ndoto unazofikiri katika kupambana, basi hili ndo jeshi sasa la Infront katika kupambana na udhalilishaji, litatusaidia kwa kiasi kikubwa ndani ya mkoa na wilaya yako ya Kusini, hususan wilaya yako ya Kusini, kuona tunapambana namna gani ya kuona vitendo hivi vinasita, na si tu vinasita, lakini havijitokezi kama vile ambavyo vimezoeleka kipindi cha nyuma.
Wakielezea changamoto wanazopambana nazo mbele ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, waratibu wa shehia katika wilaya Kusini wamesema hawafurahishwi na hukumu zinazotolewa kwa wale wanaofanya vitendo vya udhalilishaji, pamoja na kupewa dhamana ambazo zinawakatisha tamaa waratibu hao katika utekelezaji wa kazi zao.
Tatizo letu kubwa kunako sheria zinazopangwa zino kwa kutekeleza masuala ya utekelezaji wa sheria za kufungwa. Kuna sheria ambayo inatukera waratibu, inatukera sana, ino sheria ya rufaa baada ya kesi. Kesi ina wavo. Kuna jasikia kakwarufaa kwingine mwao mwingine mwakwenda kuacha mwingine. Sasa kuno ikatendeka javile waratibu tukesa akesa kanje tuwaja vile tu kwamba haya wazomeeni wao. Sasa tunazomewa maana mtuka wanje kwa rufaa yo waje kaolegwa hapo kende kwa chua kwingine. Sasa tuna sheria wanaowatendaji, sio tunasema na pana wachawa wanatenda.
Basi mie hasa mie mwenyewe binafsi kinachoniumiza kwamba mtu yoyote keshadhalilishwa, ikiwa mtoto akiwa mwanamke, hata kama mtu mzima, na uhakika upo wa kwamba kadhalilishwa, lakini ukipeleka hapo inakuwa mara sijui huyu apate ushahidi huu, sijui huyu huko ifanyike vipi, sijui huyu huko. Limeonekana hasa hichi kitendo kimepita, kama kapigwa, kama kabakwa, kama kafanywaje, hichi kitendo kimepita, basi sheria ichukue mkondo wake pale, yule ahukumiwe tu, isichukue muda. Muda unakuwa mrefu sana.
Muda ukipita basi.
Nilikuwa naomba kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kama waratibu basi tuwe na elimu ya kutambua zile kesi zinakwenda vipi, kaondoka hapa inakwenda wapi, tujue, kwa sababu watu wetu wanatufuata, kesi yangu iko wapi, iko hivi. Kwa hivyo tunataka kama waratibu tupewe elimu ya kujua ile kesi, hatua hii mtuhumiwa katakuweko nje tujue. Akaonekana nje tunafuatwa sie, tunagombwa, mbona yuko nje na tulikwambia juzi. Kwa hivyo tunataka tupate ile elimu hasa ya kwa hii elimu tuwe nayo hasa.
Bado udhalilishaji ni janga kubwa la kitaifa, hasa Zanzibar. Nini hasa kingefanyika zaidi kuondosha janga hili? Nini maoni yako? Tuandikie kwenye comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.